Mlipuko wa bomu uliotokea Julai 30, 2023 wakati wa mkutano wa kisiasa katika jimbo la kaskazini magharibi la Khyber Pakhtunkhwa umeteketeza takribani watu 39 ambao wameuawa na wengine zaidi ya 120 kujeruhiwa. Habari zaidi kutokea huko zinaeleza kuwa takribani watu 39 wameuawa na wengine zaidi ya 120 kujeruhiwa kwenye mlipuko wa bomu uliotokea wakati wa mkutano wa kisiasa katika jimbo la kaskazini magharibi la Khyber Pakhtunkhwa Julai 30, 2023. Kwa mujibu wa shirika la habari la Franco 24, mlipuko huo ulilenga chama cha Jamiati Ulema e Islam F JUI-F wakati zaidi ya wanachama na wafuasi 400 walikusanyika chini ya hema katika mji wa Ka karibuni na mpaka wa Afghanistan. Ninaweza kuthibitisha kwamba katika hospitali tuna maiti 39 na majeruhi 123 ambao ni pamoja na wagonjwa 17 ambao wana hali mbaya, amesema Riaz Anwari, waziri wa afya wa jimbo hilo. Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha miili imetapakaa eneo la tukio na watu wakijitolea kuwasaidia waathiriwa walioloana damu kwenye magari ya wagonjwa. Hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo, lakini kundi la ndani la Islamic State IS hivi karibuni limefanya shambulizi dhidi ya chama hicho.